Leta kijana mwingine anaitwa MC Alexi. Natokea Kigoma jamani, mtoto kutoka Kigoma. Jamani, samahani, tumsaidie kijana ametoka Kigoma, ni mbali, kutoka Kigoma mpaka hapa. Hapo msicheke. Utajisikia vibaya sana.
Allah, la, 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 la. How are you there? Ah, of course I'm so happy to meet with you. Najua mnashangaa, yaani mwana ongea Kiingereza. Ni jambo la kushangaza. Sio polepole yani. Ah! Twende kwa wenzetu wazungu. Unajua mwanamke wa kizungu akilewa ni tofauti na mwanamke wa Kitanzania. Mwanamke wa kizungu akilewa, hata akiokotwa na kaka jalalani, labda amekaa pale haeleweki, akampeleka kwake, akambadilisha nguo, akamsafisha, kesho kukikucha anamshukuru. Oh brother, thank you for helping me. Yesterday I was in danger. Ila kwetu mdada umsaidie, umbadilishe nguo, umsafishe, kesho asubuhi wajoni, jana ulinifanyia nini usiku? Ulinifanyia nini jana usiku? Nguo za jana mbona sio hizi? Umenibadilisha. Tunashauriwa kuwa na makazi ambayo ni safi. Makazi ambayo ni safi. Ukitaka kujua sehemu unayoishi ni nzuri, utajua kupitia comment za rafiki yako aliyokuja kukutembelea. Ukiona anaulizia gharama za pale unapoishi, wow. Hivi unalipiaga shilingi ngapi hapa? Akashapendezwa na unapokaa. Ila ukiona mgeni wako anaanza kukwambia, anakusifia kwa kukupa kichwa. Ah, mwanangu hapa ni pazuri kwa kuanzia maisha. Unajua sehemu za kuanzia maisha. Kamuuliza Diamond aliimba Mbagala, anaelewa. Ni hatari, ni vita. Kwetu ni Kigoma, na ukiwa unaenda Kigoma kuna umbali kidogo. Na mimi nikiendaga Kigoma huwaga sipendi kula chakula cha mchana na wazazi wangu au ndugu zangu, kwa sababu nyumbani mnakula chakula nyote, unatandikwa mkeka au mlango, mnakaa mnakula. Kinachonifanya nisile ni kwamba wale mifugo ile kuku, bata hazina aibu. Wakati wa kula zenyewe ndio zinafanya mapenzi, hazioni aibu. Sasa unakuwa unaangalia, unatamani kuzifukuza, unashindwa. Baba na mama wako pale, ukifukuza tu wanajua huyu mtoto kashakuwa huyu. Yaani ni hatari, kwa unaona aibu, unatamani, yaani inashindikana yani. Ingawa tunaogopa kwenye matukio kama hayo. Na kitu ambacho hamjui, kipindi sisi tunasoma shule, walimu walikuwa wamegawanyika kwenye makundi mawili, watukutu na wale ambao sio wakorofi. Sasa ulikuwa ukitaka kumjua mwalimu ni mkorofi pale kipindi kinapokuwa kinaisha. Ukiona somo lake ni la Kiswahili, anamalizia kwa Kiingereza. Students, the lesson of today has ended here. So if you have any question, you may ask. Anyone question? No one. Oh, see you. Anaenda. Huyo safi. Ila sasa ukute somo lake ni la Kiingereza, awaambie kwa Kiswahili mwishoni mwa kipindi ili muelewe dhoruba inayoenda kutokea. Class, sikilizeni. Kipindi cha leo kimeisha. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Kuna mtu ambaye hajaelewa? Kwa ukimya huu. Kwa ukimya huu najua nyote mmenielewa. Kwa hata nikiuliza swali hakuna mtu atakayeshindwa. Sasa ogopa ameshakwambia kwa ukimya huu umeelewa. Hilo swali atakalo wauliza lazima ukosee tu, lazima ujikanyage. Yaani changamoto. Class, listen. The protocol of pterygium of the Agnatha is equal to the idiosyncrasy. Discuss. Hivi kweli wewe unge discuss? Kama ni wewe unge discuss? Yaani Na nani? Yaani hata utafuta ndugu yako haviendi. Swali linachanganya, ni hatari. Hatari. Thank you so much. I'm MC Alexi from Kigoma.